Zakaria sura ile ya tatu. Zakaria sura ya tatu. Jumapili iliyopita tulikuwa kwenye Zakaria sura nne. Leo nataka tuingie sura ya tatu mstari wa kwanza hadi ule mstari wa nne. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa nne. Nitasoma mstari wa kwanza, nyie mtasoma mstari wa pili. Nitasoma mstari wa tatu, nyie mtasoma mstari wa nne. Zakaria sura ya tatu mstari ule wa kwanza hadi mstari wa nne. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake kuume ili kushindana naye. Kanisa, soma mstari wa pili. Moja, mbili, tatu, twende.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Mstari wa tatu. Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kanisa, mstari wa nne.
Naye huko akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Somo letu linasema kukutana na hatima, destiny encounter. Kukutana na hatima, destiny encounter. Wapendwa, kuna kitu ambacho ningetamani kwamba tukifahamu ya kwamba unapokuwa unafuga kuku, kama wewe ni mfugaji wa kuku, aina umeanza kufuga tangia vifaranga na umevifungia katika banda la kuku kwa muda mrefu mpaka sasa wakawa kuku wakubwa na hujawahi kuwafungulia wale kuku. Unapowafungulia, mimi binafsi niliwahi kufuga kuku wa staili hiyo, chotara mmoja, nikawa nimemfungia kwenye chumba akawa hatoki. Lakini siku nilipomfungulia yule kuku, alikuwa tu anazunguka pale mlangoni, haendi mbali, anazunguka hapo hapo. Na ndivyo kuku alivyo, anadhani ya kwamba hayo ndiyo maisha, kwa sababu ni maisha ambayo ameyazoea. Na actually sijui akili ya kuku ikoje, lakini nafikiri anadhani ya kwamba huo ndio mwisho wa dunia. Hafikiri zaidi ya hapo, ndio mwisho wa dunia, hafikiri zaidi ya hapo. Ni sawa na mtu ambaye amezoea aina fulani ya maisha, level fulani ya maisha. Kwenye akili yake anafikiri ya kwamba hicho alichonacho ndio kitu ambacho maisha yanaweza kumpa. Maanake amezoea aina fulani ya maisha, level fulani ya maisha. Na kila aliyefanikiwa ndani yake anaanza kuwa na maswali, anahisi kama mtu huyu amefanikiwa kwa sababu aidha ametoa kafara au kuna namna amefanya ameweza kufanikiwa. Watu wengi ndivyo akili walizonazo. Lakini Jumapili ya leo unahitaji kukutana na hatima yako. Haleluya! Unahitaji kukutana na hatima yako. Na Biblia inasema Joshua kuhani, Joshua kuhani mkuu. Wapendwa, yeyote aliyokoka anaitwa kuhani na mfalme. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa sita inasema kwamba waliokoka ni wafalme na makuhani wa Mungu ali hai. Kwa yeyote aliyokoka, wewe ni kuhani au ni mfalme wa Mungu. Na kuna watu ambao ni wafalme na makuhani, lakini wanaishi kama watumwa. Na kama wewe ni kuhani, lakini maisha unaishi kama mtumwa. Maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 7 inasema kwamba nimeona, tazama.
Nimeona mtumwa yuko juu ya farasi anaendesha farasi, lakini kuhani ambaye ndiye aliyetakiwa kupanda juu ya farasi namuona anatembea kwa miguu. And actually kuna watu ambao ni wafalme lakini wanaishi chini ya viwango vya maisha, wanaishi maisha duni. Kuna watu ni wafalme, ni makuhani, lakini wanaishi maisha duni. Lakini ndio maana nimekuja Jumapili leo, ndio maana niko mahali hapa na wewe uko mahali hapa kwa ajili ya kupindua meza. Mtumwa hawezi kupanda farasi ili hali kuhani anatembea kwa miguu. Nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nisaidie kusema nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilipigiwa simu wiki hii. And actually huyu ni askofu mkubwa, ana zaidi ya makanisa 20. Amezeeka na karibia miaka 70. Ananiambia, Apostle, wanangu, siku hizi umri umekwenda, nashindwa kufanya huduma, natembea kwa miguu, makanisa yametapakaa kila mahali wilayani Tarime mpaka kule Tarime kote na makanisa, lakini hana usafiri. Nikajua huyu ni kuhani. Lakini watumwa wake, watumwa wanatembelea usafiri, lakini kuhani anatembea kwa miguu. Leo napindua meza katika jina la Yesu. Utakutana na hatima yako katika jina la Yesu. Wewe ni kuhani wa Bwana. Wewe ni kuhani wa Bwana. Wewe ni mfalme katika ufalme huu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. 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 Sema napokea. Sema tena napokea. Sema napokea. Kwa Bwana utukufu, makofi mazuri. Ni sawa. Ni sawa. Hey, my goodness. Ni sawa mtumwa. Yaani bosi una hela, unaenda kumkopa mtumishi wako. It is an error. Na Biblia inasema kwa sisi tu wafalme na makuhani. Lakini maandiko yanasema kwamba naona mtumwa yuko juu ya farasi, lakini kuhani anatembea kwa miguu. Ina kwamba farasi alitakiwa kuwa wa kuhani. Hujanielewa. Nasema hivi, Fiat, gari kali zinatakiwa ziwe za watoto wa Mungu. Misausi mizuri, nyumba nzuri zinatakiwa ziwe za watoto wa Mungu. Vitu vizuri ni vya kwetu. Vitu vizuri ni vya kwetu. Vitu vizuri ni vya kwetu. Tuweke Biblia inasema siwezi kuchukua chakula cha watoto mezani nikawapa mbwa. Maana watoto wanastahili vitu vizuri vya thamani. Wewe unastahili vitu vizuri, chakula kizuri, nyumba nzuri, usafiri mzuri, mavazi mazuri, shule nzuri, kila kitu kizuri. Pokea katika jina la Yesu. Hey! Yeah. Shaka ya gadala barate. Na watu Jumapili leo kanisani. Na watu Jumapili leo kanisani. Na watu Jumapili leo kanisani. Natafuta mahali kanisa langu lilipo. Lina watu Jumapili leo kanisani. Na watu Jumapili leo kanisani. Na watu Jumapili leo kanisani. Haleluya! Punga mikono yako, punga mikono yako, punga mikono yako kama unamwamini Yesu. Namwamini Yesu, namwamini Yesu, namwamini Yesu. Haleluya. Sikiliza wapendwa, maisha ni vita, lakini ushindi ni lazima. Maisha ni vita, lakini ushindi ni lazima. Biblia inazungumzia kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 7. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inazungumzia kuhusu mtu mmoja anaitwa Adoni-Bezeki. Adoni-Bezeki aliteka wafalme 70. Alipoteka wafalme 70 akawachukua akawaweka chini ya meza yake.
Wakawa wanakula makombo yanaanguka kutoka mezani kwake, sawa sawa na jinsi ambavyo Lazaro alipokuwa anakula makombo ya mfalme. Lakini mtu huyu alikuwa ni mtu katili sana, alienda mbali kuwatenda mabaya wafalme. Hizi ni nchi, these are countries, ni nchi, lakini wafalme wametekwa, sasa na marais wametekwa, wameletwa Tanzania. Tu yule hakuishia pale, akaona cha kufanya, nitawakata vyanda vya gumba vya mikono. Akawakata vyanda vigumba vya mikono ili watu wale wasio na uwezo wa kushika chochote. Kwa kila kinachokuja huwezi kuhold, you cannot hold, huwezi kushika bila kidole gumba. Ndicho ambacho huyu mtu huyu alichokifanya kwa wafalme. Lakini hakuishia pale, nasema mtu huyu, watu hawa nitawafanyaje? Nitawakata vyanda vya gumba vya miguu. Akawakata vyanda vya gumba vya miguu ili kuwapunguzia mwendo. Ukikata hiki kidole huwezi kukimbia, maanake akikukata anakupunguzia mwendo. Vitu ambavyo ulitakiwa ukamilisha ndani ya mwaka unakuja kuvikamilisha ndani ya miaka 10. Maanake mwendo wako umepunguzwa, kasi imepunguzwa, unaanza kwenda taratibu. Lakini Adoni-Bezeki kilicho mahala alipojichanganya ni kumfata mfalme wa Israeli, akamwambia lilichofanya wafalme hawa 70 na wewe nitakufanyia hicho hicho. Mfalme wa Israeli akamwambia, Bwana, mimi huwa sitishiwi nyao. Kinachoamua ni vita. Wapendwa, ushindi ni matokeo ya vita. Huwezi kuitwa mshindi bila kupigana vita pasa. Lazima upigane vita tukuita mshindi. Na huyu Bwana akasema, mimi sikuogopi wewe, nitapigana na wewe. Mshindi ndiye atakayeamua. Ulikata vyara vya miguu na mikono na miguu, au mimi nikukate? Mambo ni mengi, nikukate unikate. Wakaingia vitani. Walipoingia vitani, Adoni-Bezeki badala ya Israeli kukimbia, Adoni-Bezeki akakimbia. Tafsiri yake ni hii: unachokiogopa baada ya maombi haya kitakuogopa. Hujanisikia vizuri? Unachokiogopa baada ya maombi ya Jumapili leo kitaanza kukuogopa, kitaanza kukuogopa, kitaanza kukuogopa. Unaoogopa atakuogopa kazini, unaoogopa atakuogopa kila maeneo. Kazi itakuogopa, kazi itakuogopa, kishtari kitakuogopa, magonjwa yatakuogopa, wachawi watakuogopa. Sema fire, sema tena fire, sema fire, sema fire. Ya. Piga Bwana Yesu makofi mazuri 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 ya kila. Hey, haleluya. Bwana sifa. Yule alikuwa anatishia wengine maisha kwa mlokole. Hey, wewe ni namba nyingine, wewe ni namba nyingine, wewe ni namba nyingine, wewe ni namba nyingine, wewe ni namba nyingine. Bwana po sifa, Bwana po sifa. Mchawi hakuwezi, ndiye aliyetakiwa kuogopa, lakini wewe usiogope mchawi. Haleluya. Sijui kama na watu ambao wanamwamini Mungu. Hey, haleluya. Kapigwa tena simu, ambiwa Apostle nataka tusaidie kuomba kutoka nyumbani kijijini, unajua Apostle tusaidie kuomba. Kama nini shida? Nasema kuna watu tunakupa listi yao ambao ni wachawi, wametutesa sana kwenye huko. Mmoja wakamtaja wa kike. Kitaja hapo unajua ananifuatilia, kwa hivyo atanifuatilia baadaye. Haleluya. Wa kwanza wakataja, wa pili wakataja, wa tatu wakataja, wa nne, wote wa kike. Wanawake kumbe ni shida. Wa kiume mmoja. Sasa hawa ndio shida kwenye familia. Haleluya. Ndani yangu nikasema hawa ndio wanatakiwa tuogope sisi, lakini sio sisi tuogope hawa. Hawa ni kitu kidogo, tukiamua kubonyeza wanakufa.
Haleluya! Kwa maana maombi kama tunapokuwa tunaomba hapa, kuna vitu tunavilipua kijijini, kuna mabomu tunalipua kijijini, kuna watu tunapiga kijijini, wengine wachawi wanatesa ukoo mzima. Ndio maana nimekwambia kila unachokiogopa baada ya ibada hii kitakukimbia chenyewe, kitakukimbia chenyewe, kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe. Sema fire, sema power. Baba yangu anasema Joshua kuhani mkuu, Joshua kuhani mkuu, hey, kuhani, lakini shetani amesimama mkono wako kulia, anashindana naye mpaka mafuta. Na Biblia inasema huyu malaika anamwambia shetani, huyu ni kama kinga kilichotolewa motoni, yaani huyu ni firebrand, lakini shetani bado hakuogopi mchungaji, bado anasimama kushindana na wewe. Haijalishi unanena kwa lugha, shetani atakupinga bado. Haijalishi unasema mimi ni kuhani, mimi ni apostle, mimi si ni nabii, shetani akiamua anasimama kukupinga. Lakini usifike mahali ukaanza kujishuku. Maisha yamekupiga, uchumi umekupiga, unaanza kujishuku, hivi kweli nimeokoka kweli vizuri? Maana ndio kitu ambacho shetani anachokitaka, uanze kujiuliza, hivi kweli nimeokoka? Mbona haya yote? Mbona sitoki kiuchumi? Mbona siponi? Mbona mambo haya yabadiliki? Hicho ndicho kitu ambacho shetani anataka kiingie ndani yako. Lakini wewe umeokoka na wewe ni mtoto wa Mungu ali hai. Shetani hawezi kupinga hilo. Wewe unampenda Mungu ali hai, tena umeokoka, umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kinacho kushindana na wewe ili usitoke, ili usifanikiwe, ili usizione baraka za Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuangusha hiyo nguvu. Bwana po sifa. Tuko mahali hapa kuangusha hiyo nguvu, na kama ni watu watano, kama ni wali kwetu, tuko mahali hapa kuangusha mmoja baada mwingine, waanguke kama umeme katika jina la Yesu. Hey! Biblia inasema shetani alianguka kama umeme kutoka mbinguni, maana ndiye alikuwa anashindana na Mungu ali hai. Kama Mungu alimteremsha, na sisi tunamteremsha, na Joshua alimteremsha. Na mimi nakwambia kinachokupinga, kinachoshindana na wewe, kwa damu ya Yesu kianguke, kwa jina la Yesu kianguke. Sema anguka, sema anguka, sema anguka, sema anguka. Sema nguvu yoyote iliyoshindana na mimi, nguvu yoyote ya kichawi, ya kiganga, kutoka mahali nilipozaliwa, kila mchawi, kila mganga anayeshindana na ukoo mzima, kwa damu ya Yesu, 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 anguka, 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 Ya kuomba na kila sababu ya kuomba. So kama nimepewa listi ya watu wanaotesa ukoo mzima, na mimi nipo kama kuhani, kazi yangu ni ipi? Mchawi atatawalaje familia ili hali nipo kama kuhani, paka mafuta Bwana? Amkena watu kama hao Jumapili hii. Nani anayeshindana na wewe? Nani anayeshindana na nyie katika ukoo wenu? Nani anayetesa ukoo wenu mzima? Nani anayesababisha watu wauliwe? Nani anayesababisha watu hawaoi, watu hawafanikiwi, watu hawazai, watu wapige hatua kimaisha? Nani anayeshindana na wewe? Joshua kuhani wa Bwana. Unaweza kuwa umeokoka, wewe ni Mkristo, wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini bado shetani hilo halimjalishi, atasimama kukupinga, ashinde na wewe usifanikiwe. Inawezekana kihuduma kinini, lakini atasimama kukushindana na wewe. Kama unawajua kwa majina, hata mimi na majina ninayo, nataja mmoja baada mwingine, namwambia anguke kama umeme. Kama shetani baba yake alianguka kama umeme, anguke kama umeme, anguke kama umeme, anguke kama umeme. Jamani, wangapi wako tayari kuomba maombi ya mwisho kabla siendelee? Kama umeme. Umeokoka wa kazi gani? Wakati ndugu zako wanatesa, kuna kamtu pale kamejifanya kama Mungu mtu. Katika jina la Yesu, weka mikono yako juu mara mwisho, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, ulianguka kama umeme kutoka kwenye kiti chako Jumapili ya leo, kila mchawi aliyekalia kiti chake ndani ukoo wangu, kwa damu ya Yesu, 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 anguka, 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 piga, pendua, piga, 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 shaka, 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 shaka,
Vamia kambi, vamia kambi, vamia kambi, vamia kambi. Washa moto, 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 wateketee leo, wateketee leo na matuguri yao, mairizi yao, moto, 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 uchawi wao, kusanya, kusanya, washa moto, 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 kambi yao, washa moto, washa moto, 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 natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, naachilia moto, naachilia moto, moto uwarambe, moto, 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 moto wa Yesu, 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 pokea moto, pokea moto, pokea moto, nawaendea leo, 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 wanaohusika, anayehusika, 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 anayehusika kutufunga, anayehusika, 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 anayehusika kukutenda mabaya, anayehusika, anayehusika, anayehusika kufunga maisha yako, anayehusika, anayehusika, mchawi yoyote, mganga yoyote, fire, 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 moto, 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 natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, kamata huyo, kamata huyo, moto, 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 washa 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 moto, shughulikia huyo, fire, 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 moto, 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 uko hapa, kuna ndugu yako anateseka mahali, kuna ndugu yako amefungwa mahali, tuma moto, tuma moto, tuma moto, anahusika leo ni moto, anahusika leo ni moto, anahusika leo ni moto, washa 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 moto, maisha yako yamefungwa, familia yako imefungwa, ndugu zako wamefungwa, endea, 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 anahusika leo, fire, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, natuma moto, oh, fire, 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 tuma moto mpaka kijijini, tuma moto mpaka mahali umezaliwa, tuma moto, tuma moto,
Makofi unapokaa, makofi ya ushindi mkubwa. Thank you Jesus. Hivi vitu ninavyokuambia ni reality. Reality maana ni vitu vyenye uhalisia. Usiku nilikuwa shemeji yangu alinitembelea na tukawa tunapata nafasi ya kuomba naye, lakini alichonishangaza ananiambia, shemeji, napokuwa nimelala, yuko kule Simiyu kwa Wasukuma kule amelala, lakini mwanzoni aliniambia nataka mimi kuacha kazi. Sio kazi binafsi, ni kazi ya serikali, tena sekondari, mwalimu wa sekondari. Lakini anasema naacha kazi. Anasema nikilala naona kuna mtu yuko pembeni yangu, namuona kabisa ni mtu kiuhalisia kabisa, naona mtu nimelala naye. Wakati mwingine akiamka anaona damu ziko kifuani kwake. Sasa mimi naacha kazi. Nikamwambia sisi huwa hatukimbii hawa jamaa, wao ndio wanatakiwa kutukimbia. Wewe hautaacha kazi, lakini wenyewe watatafuta mahali watakapohamia. Bwana apewe sifa. Sio kama unanielewa vizuri kwamba wao ndio waondoke, lakini wewe huondoki. Wewe huondoki. Wewe huondoki. Hey. Kuna mtu mmoja ambaye wakati nilipokuwa nasoma Biblia nikakutana naye, jina lake anaitwa Obed Edom. Mtu huyu Obed Edom alikuwa ni nabii, lakini manabii miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakimbia Jezebel. La Obadia alichukua baadhi ya manabii akaenda kuwaficha kwenye mapango ili wasiuawe. Huyu ni mwanamke, lakini mwanamke tishio. Hataki kuona mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe. Kila anayesimama atamtafuta amuondoe. Kuna taasisi moja niliingia, nikasikia wanasema kwamba bwana, Wakristo hawatakiwi kwenye hii taasisi. Nikaambia wale Wakristo, nyinyi mnafanya nini hapa? Ombeni, msipoomba mtatoka. La aliongea hivyo ni mtu mwenye mamlaka. Funguka macho muone. Anawaambia kwenye kikao, hapa Wakristo mmezidi, atakiwa mpungue. Haba hivi ni vita, takiwa mpambane, msipoomba mtatoka mmoja baada ya mwingine, tabaki haja jamaa wengine hawa. Kwa hivyo na Obed-Edom pia alikuwa ni miongoni. Sasa alipokuwa anakimbia akaenda akaishi mpakani mwa Ufilisti pamoja na Israeli, akaenda kuweka pale makao. Katika miaka 18 tangu alipomkimbia Jezebel, njaa ilikuwa ni ya kwake, tabu zote zilikuwa za kwake. Lakini siku moja Mfalme Daudi akaenda kulifuata sanduku la agano kutoka kwa Filisti ambapo lilikuwa limetekwa. Kwa wakati Daudi alipokuwa analileta lile sanduku, palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Uza. Sasa wakati lile sanduku limeweka kwenye mkokoteni huko nyuma linakokotwa, likataka kudondoka. Lilipokuwa anataka kudondoka, Uza akaenda kulisupport ili isidondoke. Kitendo cha kusupport tu, Uza naye akafa pale. Ikiwa na maana kwamba Mungu huwezi kumsaidia. Mungu huwezi kumsaidia. Mungu huwa anajitegemea mwenyewe. Haleluya. Jamaa kafa. Alipokufa Daudi akaogopa. Anasema hii kitu siwezi kupeleka ikulu Yerusalemu. Siwezi kupeleka. Maana na mimi pia mke wangu yuko pale na watoto wangu, tunaweza tukafa. Sasa akapiga mahesabu hapa, lazima nitafute mahali pa kudondosha hii kitu. Uzuri akakutana na akaona nyumba ya Obed Edom. Nasema hili dude ngoja niliweke kwa huyu jamaa. Ili kama kufa na afe.
Lakini maandiko yanasema ukapita mwezi wa kwanza, ile Samueli la pili, Samueli la pili sura ya 6, Samueli la pili sura ya 2 mstari wa 6 na kuendelea. Akaweka ile sanduku la agano nyumbani kwa Obed-Edom. Ukapita mwezi wa kwanza, ukapita mwezi wa pili, ukapita mwezi wa tatu. Akapewa taarifa za kiintelijensia, akaambiwa ya kwamba lile sanduku la agano uliloliacha kwa Obed-Edom, yule jamaa hakufa, wala mke wake hakufa, wala wanaye hakufa, wala mifugo wala chochote, lakini badala yake Mungu amembariki Obed-Edom, yeye pamoja na nyumba yake yote. Haleluya! Biblia inaposema nyumba yote, unajua maana yote, mpaka na panya iliyoko ndani wote, mpaka na mende zote, kila kitu kilibarikiwa. Haleluya! Na mimi nakutangaza Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu abariki nyumba yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki mume wako kwa jina la Yesu. Mungu abariki watoto wako katika jina la Yesu. Mungu abariki kazi mikono kwa jina la Yesu. Na kutangazia kutoka kinywani mwangu mpaka masikioni mwa Mungu, chochote unachokifanya, pokea baraka kwa jina la Yesu. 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 Na kila nguvu iliyosimama kukupinga ili usiinuke, usifanikiwe, kama Bwana Yesu aliliweka mbele yako, na kutangazia katika jina la Yesu, hiyo nguvu Jumapili hii ianguke katika jina la Yesu. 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 Sema anguka. Shika ya katara. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Point ya mwisho. Point ya mwisho. Alikuwa naomba, alikuwa ni Joshua. Joshua alikuwa anafanya ibada, ni kuhani, alikuwa anafanya ibada. Lakini alipokuwa anafanya ibada, mtu mwingine ndiye aliyeona. Okay. Niko hapa anafanya ibada, lakini mtu katikati yenu akaona katika jicho la kiroho ya kwamba poso kuna nguvu iko mkono wake kulia inampinga. Zakaria ndiye aliyeona, lakini Joshua hakuona. Mara nyingi katika mwili wa Kristo, Wakristo wengi huwa wanapenda kujiombea wenyewe bila kujua kwamba hata madaktari wana rufaa. Yaani kama umeenda darajani hapa na umeona ugonjwa ni mkubwa hawezi kuutibu, wanakupa rufaa. Unaenda Mount Meru, unaenda Kaloleni, hospitali ya wilaya. La wao pia wakiona lile tatizo ni kubwa wanakupa rufaa uende Mount Meru. Huwezi ukatoka Kaloleni ukaunganisha kwenda KCMC au ukaenda Muhimbili, kwa lazima ukate rufaa kwenda sehemu nyingine. Kwa sisi pia wakati mwingine unahitaji, kuna baadhi ya vitu lazima uvikatie rufaa. Hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu lazima nivikatie rufaa kwenda kwa baba yangu wa kiroho. Sio kama unanielewa vizuri. Ndio maana nasema mganga huwa hajigangi. Ndio Waswahili wanaposema hivyo. Kuna baadhi ya vitu unavikatia rufaa kwenda kwa mtumishi wako. Unaweza ukavikatia kwa Pastor Dan, na vingine ukavikatia rufaa kuja kwangu. Inategemeana na rank ya nguvu inayopambana na wewe. Amen. Wapenda, kuna nguvu nyingine, hey, lifalme na mamlaka.
Lakini lile unachokihitaji, unahitaji kuwa na macho ya kiroho. Usipokuwa na macho ya kiroho, ni sawa na mtu ambaye unapigana na mtu, wote mpo katikati ya giza, hujui yupo katika kona ipi. Ndio maana katika nyumba zetu tunaweka taa za nje. Mfano, nilipokuwa naomba na shemeji yangu, nikamwambia naona mtu, lakini mtu yule nilipokuwa naomba naye, nilipokuwa namuona amevaa mask mpaka huko shingoni, lakini ametoboa macho tu. Nini maana yake? Hiyo ni tabia wachawi, ili usiweze kumtambua. Atakufanyia vituko vya kila namna, atakuja atazini na wewe kitandani, atalala na wewe, lakini hutamtambua. Atakuja, atakukalia, atakunyonga, utasikia kama kuna kitu kinakukaba kama jinamizi, lakini hutamtambua. Maana wanaficha nyuso zao. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima uwe na macho ya rohoni. Kama huna macho rohoni, lisona mtu anayetembea hana macho. Jinsi unavyoona faida haya macho, ndivyo ilivyo umuhimu wewe kuwa na macho rohoni. Maana kama sina haya macho naweza nikajikwaa. Hali kadhalika unapokuwa na macho kiroho utajikwaa na utaanguka. Unahitaji kumsihi Mungu sana, Bwana nipe macho ya rohoni. Imagine kipindi hiki chote Joshua anaomba, lakini hajui kwamba nini kinachompinga kihuduma, hajui. Anahangaika na struggle, lakini kumbe kuna nguvu inampinga. Hujui nguvu inakupinga inatokana na nini. Inawezekana ni upande wa mama yako, upande wa baba yako, inawezekana watu wa kazini kwako. Lazima Mungu akupe macho kuona. Haleluya, haleluya. Inua tu mikono yako hapo ulipokaa, sema katika jina la Yesu, nakataa upofu wa kiroho, nakataa upofu wa kiroho. Kuanzia sasa napokea macho ya rohoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu napokea macho kiroho, macho kiroho, macho kiroho, macho kiroho. Kila uzito kwenye macho yangu, kila giza kwenye macho yangu, naposhusha hii mikono na kuiweka kwenye macho yangu, kila upofu wa kiroho na kila kitu kilichojificha katika ulimwengu wa roho nisiweze kukitambua, nisiweze kukijua, kwa damu ya Yesu nakifichua, kwa damu ya Yesu nakifichua, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyejificha kazini kwangu, nyumbani kwangu, kwa damu ya Yesu, kazini, mtaani, kila mahali, kwa jina la Yesu naufichua, kwa damu ya Yesu. Kwenye ndoto naufichua, kwenye maono naufichua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shusha macho, weka mikono, weka macho, weka mikono machoni, weka macho mikono, weka mikono yako machoni, weka mikono yako machoni, katika jina la Yesu Kristo. I command by power and authority, kwa damu na moto Roho Mtakatifu. Baba, kuna watu wako mahali hapa ambao ni watakatifu wako. Kuna watu wako mahali hapa ambao ndani yao wana roho ya kinabii. Kuna watu wako hapa ndani yao kuna roho ya kitume umeweka ndani yao. Kuna watu wako mahali hapa Baba ni manabii wakubwa. Katika jina la Yesu Kristo, I command by power, by authority, kila nguvu za giza, kila nguvu za upofu, kila nguvu za kichawi zilizofungwa tando katika macho yao, ili wasiweze kuona chochote katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo. One, toka kwa jina la Yesu, kila uzito wa macho toka kwa jina la Yesu. Shapa keto karata keisotaya ratakapa leketekeperakakapa sekeposataya ratalapando, kilichofunga macho yako huwezi kuona, huwezi kuota ndoto, katika Katika jina la Yesu Kristo, naamuru hiyo nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Pokea macho mapya, macho rohoni, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. In Jesus name. Weka mikono kichwani, sema katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba katika siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka juu ya kila mmoja, wakaanza kunena katika lugha mpya. Kwa jina la Yesu napokea ujazo mkubwa wa Roho Mtakatifu, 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 napokea vipawa, napokea karama, napokea vipawa, napokea karama, napokea vipawa, napokea karama, napokea vipawa, napokea karama, napokea vipawa, napokea vipawa, napokea karama. Roho Mtakatifu, karibu juu yangu, karibu juu yangu, karibu juu yangu, karibu juu yangu. Anza kunena katika lugha, anza kunena katika lugha. Speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues. Nena katika lugha, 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 nena katika lugha. Rapapakatoko sokotoyapa reketekepe zokotoya ratalaba zoto palata legede sokoto kapara lepaka sokoto yarate leketekepe zoto pasata rikatalapia lesokopayakata ratalapi sokoto rapakatakapa rata ubatizo Roho Mtakatifu. Power, Holy Spirit, rain upon me, come upon me, njoo juu yangu Roho Mtakatifu, nibatize kwa uwezo na nguvu la Roho Mtakatifu. Tarata lekete satalapi rieketekepo zakayakata rapapapapa papapapapa. Nena, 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 nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rapakatakapa shata ratakapo zekete parata lipopo zekete leke yakatakapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunena katika lugha, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunena katika lugha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Back now every power holding you back, back in Jesus name. Back now. Back now. Back now. Back now. Every power be broken. Power back. Back now. Satarafa. Ratata. Zeketekereke. Back now. Back now. Back now. Back now. Shakata. Free. In Jesus' name. By the power of the Holy Ghost, every power holding you back, kila nguvu inakuvuta nyuma, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, back in Jesus' name. Shakayakadalabra. Legedekete. Back now. Shakapapapapa. Rakatakapa. Back. Yes. Moto na damu ya Yesu. Kila mmoja endelea kuomba, usinyamaze. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu inayokupinga, back now kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Back now. Toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayokupinga kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Back now. Back now. Kata, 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 kata. Back. Katika jina la Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu, kila vifungo vya giza, Ya Yesu Kristo nakivunja ndani yako. Makano yote yanavunjika, makano yote yanavunjika, makano yote yanavunjika, makano yote yanavunjika. Break now. Break now. Break now. Shakataya. Break. Kila makano mikataba. Yes. Yes. Break. Break. Vunjika kila makano, kila mifungo, kila mikataba, kila makano. Break now. You're free. Inua mikono yako, vuta hewa ndani, funga mdomo, hema, vuta kwa nguvu, toa. Funga macho, funga macho, vuta kwa nguvu, fungua kinywa, vuta, vuta hewa, toa. Hema, nataka uheme, vuta kwa nguvu, toa, vuta tena, toa, vuta tena kwa nguvu, toa, vuta tena, toa. Unaitwa nani? I bless you. You're blessed. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Katika jina la Yesu. I bless you. I bless you. I deliver you. Every power that is holding you is broken by the power of the Holy Ghost. Every power that is holding you is broken. I break every power and every chain that is holding you back. Kila nguvu inayokushikilia isiyetaka kukuachia, nguvu inashindana nawe katika elimu yako, katika maisha yako, kwa moto na damu ya Yesu. Break in Jesus' name. It's broken now. Break in Jesus' name. It's broken in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Break every power. Kila nguvu inakupinga katika jina la Yesu. Break in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Break in Jesus' name. Break. Break now. Break. Break now. Kila nguvu ivunjike ndani yako. Break now. Break. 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 Rakata. Break now. Be broken. Yes, in Jesus' name.
Nguvu inakupinga, ufalme unakupinga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu inakupinga, roho zinazokupinga kuinuka kwako katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu inakupinga, ufalme unakupinga, break now, vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu. Nguvu inakupinga, nguvu inapinga kuinuka kwako, break now, kwa jina la Yesu Kristo, break now, moto na damu ya Yesu, kila madhabahu, kila falme, kila mamlaka la giza, break in Jesus' name. You're free. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hakikisha kwamba unaomba kwa bidii. Okay? So naona katika ulimwengu wa roho, naona watu, okay? Naona watu wengi, lakini wale watu ni kama wana silaha. Okay? Naona kama wana silaha. Ndio maana nakwambia uombe, kwa sababu naona kuna vita mbele. Sawa? Lakini nakutangazia kushinda. Hautashindwa katika jina la Yesu. Simama hapo ulipo, kila mmoja.